Akasema anataka kuchukua oda, unamfuatiliaje? Hiyo skills unatakiwa ujifunze. Sio umenipata? Okay? Skill ya kwanza ni nini? Naweza kanisomea ya kwanza ni
Namna ya kupata wateja na
namna ya kupata wateja wapya wa kujiunga kwenye biashara au wa kununua bidhaa zako. Sio hivyo? Skill ya pili ni nini?
namna ya kualika watu,
Ehe, namna ya kualika watu waje kujifunza, namna ya kualika. Sio hivyo? Haya, skill ya tatu?
namna ya kuwafuatilia.
Ah, basi ilikuwa natakiwa ya hiyo itakiwa ya nne. Skill ya tatu mnaweza mkachange tu namba hapo. Skill ya tatu ni namna ya kuwaelimisha watu namna biashara inavyofanya kazi au namna bidhaa zinavyofanya nini kazi. Skill ya tatu ndio hiyo jamani. Namna ya kufanya nini jamani? Ya kuwaelimisha watu namna bidhaa zinavyofanya kazi au biashara yako inavyofanya nini jamani? Kazi. Halo. Mpo vizuri hapo jamani? Tupo kwenye skills hizo. Maana yake skill ya tatu hiyo, sio hivyo eh? Skill ya nne hiyo eh? Alafu kuna hizi jamani, nataka niwape siri, sema siri. Ziko skills nyingi lakini nakufundisha skills ambazo zinaingiza hela nyingi. Unajua mimi nakupa shortcut ya biashara hapa. Yaani ukitaka mimi nakufundisha zile nondo. Yaani hizo nondo ukizi apply unavunja kwenye biashara. Nikufundisha skill ya tano ya mwisho. Hizo skill tatu. Kuvaa kama umefanikiwa kabla hujafanikiwa. Hiyo skill ya mwisho. Kuvaa kama umefanikiwa kabla hujafanikiwa. Halo. Au kuvaa kama mtu aliyefanikiwa tayari. Halo. Sasa umeona hizo skills hizo? Skill ya kwanza ni nini jamani? Ya kwanza,
Namna ya kupata wateja,
namna ya kupata wateja wapya au watu wapya wa kujiunga kwenye biashara. Si ndio hivyo eh? Namna ya kupata wateja wapya au watu wapya kujiunga kwenye biashara. Skill ya pili ni
namna ya kualika watu,
namna ya kualika watu ili waje kujielimisha bidhaa zako au fursa yako ya biashara. Naweka vizuri hiyo jamani. Namna ya kualika watu ili waje kufanya nini? Kujielimisha nini? Bidhaa au fursa ya biashara. Skill ya tatu ni
namna ya kuwaelimisha watu,
namna sasa ya kuwaelimisha watu na namna biashara yako inavyofanya kazi au inavyolipa au bidhaa zako zinavyotibu au namna ya, umenipata point yangu eh? Haya, skill ya nne,
namna ya kuwafuatilia.
namna ya kumfuatilia mtu baada ya kujielimisha juu ya bidhaa zako au fursa yako ya biashara. Alafu skill ya mwisho ambayo ni inalipa, kuvaa kama mtu aliyefanikiwa. Hizo ni skills tano. Ziko nyingine sitaki nizifundishe sasa hivi. Mimi nilivyo, mwambie mwenzako Mwijage alivyo. Sema tena Mwijage alivyo. Hakufundishi kitu kipya kama vile vitu ambavyo amekufundisha vifanyi kazi. Kwa mfano nikija raundi ijayo nachagua mtu aliyevaa vizuri huyu na huyu na huyu na huyu, hao ndio nadili nao. Umenipata? Nakoma nao kwa sababu at the same time mimi hichi sio chuo kikuu, tunasoma tufanye mtihani tusahihishe kwenye makaratasi alafu kwenye maisha hayatokei. Sio hivyo? Mimi nilivyo ni kwamba ndio maana ukipo Dar es Salaam nimeshasema unatakiwa ujifunze kwa kuandika au uandike na kutoa nje kwenye darasa nabaki mwenyewe nafundisha watu wanaoandikaga note. Simple, namaliza. Hivyo ndio nimefanya nifanikiwe kwenye biashara. Mimi sifundishi. Yaani mimi naweza nikakaa na mtu nikasema wewe vipi? Sijui kiongozi nini? Ah, okay. Nikwambia usome kitabu fulani umesoma? Sijasoma. Sasa usiniulize basi maswali, unanisumbua. Umenipata eh? Tusisumbuane kwa sababu kama hii siwezi kufanya basi hivi vingine huwezi kufanya. Sasa niache basi. Unanisumbua kwa sababu tutakuwa tunarudia mambo yale yale kila siku, unajua eh? Mimi sirudiagi mambo yale yale. Yaani mimi nimekupa kimoja, uapply, cha pili uapply, baadaye nakwenda kupigia tu simu. Tunaongea tu. Hello, sijui tatizo fulani. Pole sana kiongozi wangu. Nakusikia huyu umejisikia vibaya sana. Haya tusikitike basi. Tunasikitika na nakuacha haya. Sasa basi. Sasa nifanye nini au? Maana yake huwezi kumbadilisha mtu ambaye hathamini maarifa. Hauwezi kumbadilisha. Utapoteza muda. Huwezi. Yaani mimi jamani nimejaribu, nimekaa na watu wa aina hiyo, nimewasukuma, tukatukanana, tukanuniana, watu wazima na vijana. Hatuna mahusiano mazuri mpaka leo. Ndio maana nawaambia hivi, miaka 5 ya kwanza nimejifunza vitu vingi. Nimejifunza kitu cha kwanza, huwezi kumsaidia mtu ambaye hathamini maarifa. Huwezi kuja kumsaidia kwa sababu at the same time mabadiliko yanakuja pale ambapo mtu anapokea maarifa.
Bila kupokea maarifa huwezi kupata mabadiliko yoyote. Utakuwa vile vile, kwa sababu unachokiingiza kitaonekana kwa matendo. Kwa mimi huwa sidili na watu aina hiyo. Mtu nimemwambia soma kitabu hichi asomi. Sasa mshikaji wangu, mimi nilivyokuwa najifunza hizi biashara, nilikuwa nachukua naondoka, napanda magari ambayo hayaeleweki. Nimesikia kuna leader mkubwa yuko Nairobi. Mimi napanda safari, sina hela. Natafuta nguo zangu nzuri mbili, naziweka kwenye begi langu la mgongoni. Sawa? Nakuwa na nguo zangu nyingine rafu, na nyoka hadi Nairobi. Kwa nauli yangu nafika, natafuta sehemu nzuri, nalala pale. Siku ya event naenda, navaa vizuri kama vile mafanikio. Nafika pale, nachukua simu yangu naanza kuwarekodi na wauliza maswali. Mimi wasiongei kwa watu wenye mafanikio kunishinda. Namuuliza, hivi wewe unafanya, wewe unapataje watu? Okay, unaelimishaje watu? Okay. Wewe unaongozaje watu wako? Ah, okay. Sasa unamwanzishaje mtu wako biashara? Okay, kwa mfano kuna kitabu gani ambacho nadhani mimi nataka nikisome ili niweze kufanikiwa? Kuna kitu gani ambacho sijakuuliza ambacho nadhani ningekuuliza? Umenipata point yangu eh? Mimi ananirekodi, akishanirekodi, nikishamrekodi vile naenda home. Nikifika home narudia narudia narudia, alafu navitafuta vile vitabu nasoma, vile vitu nasoma. So umenipata point yangu? Ndio maana mimi nimefanya kampuni za network marketing, nimetoka nimekuwa transformed na nimeweza kujenga team sasa kwenye biashara yangu hii vizuri, kwa sababu nilikuwa kule ni mwanafunzi zaidi. Nilikuwa mimi sifuati hela, nilikuwa nafuata transformation, kwa sababu kumbuka mwalimu wangu Robert Kiyosaki aliniambia kwamba nenda akapate mentorship, sio hela. Mentorship ipo hivi jamani. Ukifocus kwenye kujielimisha, siku moja hela zitakufuata tu, kwa sababu utakuwa unavutia, sio hivyo? Yaani ndio hivyo. Yaani usije hapa uko busy kukimbiza hela, utakuwa umeshafeli tayari nusu. Kuwa hapa, fuatilia kila taarifa ambayo kiongozi anafundisha, iandike na notes na daftari lako, alafu fanyia mazoezi. Haki ya Mungu utakuwa nikipanga kushinda watu ambao wako busy kutafuta kuuza yunzi, unatafuta yunzi. Wewe ipo hivi. Unataka kuwa daktari bingwa, sio hivyo eh? Au ukimbizi ule daktari na ile hela ambayo anaingiza daktari, unaenda shule, unasoma na unasikiza watu wengine ambao wamefanya udaktari vizuri, sio hivyo? Unajifunza, una practice, unajifunza, una practice. Baada ya miaka 7 unakuwa daktari bingwa automatic tu. Unataka kuwa mtumishi mkubwa? Sasa mimi nataka niwe mkubwa kama Mwakasege. Sasa unaenda kutafuta vifaa, Mwakasege anavyovisoma, taarifa, unasoma, unafuatilia, una practice. Baada ya muda watu wataanza kuona tu, huyu mbona anaongea tofauti? Anahubiri vizuri. Maana yake nini? Yoyote anayetaka kuwa mkuu afuatilie taarifa ambazo watu aina hiyo wanavifanya. Simple tu. Watu wengi wanafocus kwenye results. So, nataka yale matokeo. Unataka kuwa mchezaji mzuri kama Cristiano Ronaldo. Anza kula kama yeye, fanya mazoezi kama yeye, jua anafuatilia vitu gani, mind simple tu. Ukifanya baada ya muda unakuwa kama yeye kabisa. Simple. Mimi ndio nimefanikiwa hivyo jamani. Mimi nilikuwa nasoma kila nauliza jamaa Kipanga akisema kitu, either kwenye audio, nimesoma kitabu ka mention kitabu kingine na visoma. Ndio maana mimi na vitabu mengi nyumbani, mengi yani ninayo mengi nimesoma. Sasa mimi niko fiti sana. Alafu sasa mimi si ni muhaya sasa. Yaani sasa ndio hatari. Yaani najua kwamba najua, alafu watu hawataki wajue kama najua, kuna waambia mimi najua na naweza mimi ni noma. Wananichukia, alafu mimi ni wa moto vile vile. Alafu naambia mimi najua. Yaani mimi ni noma. Yaani najua. Simple. Maanake nafahamu kwamba mimi ni noma. Alafu anasema bwana huyu anajitapa sana. Si nini? Anasema wewe hamna hicho kitu. Mimi ni wa moto. Mimi najua. Kwani wale madaktari wazuri wanaojua kupasua vizuri, si ndio wanaringa eti? Si ndio hivyo jamani au? Thamani ya mtu ipo anapoamua kufocus kwenye maarifa na transformation. Amua leo, kila mtu anaweza akafanikiwa kwenye biashara, ila anatakiwa asiote ndoto tu peke yake bila kujielimisha ili aweze kuzifikia zile ndoto zake. Kwa sababu kabla mtu ambaye anatakiwa apokee zile unazotaka wewe, sio huyu aliyepo juu hapo alipo, ni mwingine ambaye unatakiwa umtengeneze sasa. Sema nipata point yake. Hello. Kama unaelewa sema ndio wewe. Ndio. Skills hizo. Maana yake hivi, leo anza kuwa busy. Hivi napataje wateja wapya na watu wapya wa kujiunga kwenye biashara? Natumia maneno gani? Naongeaje? Skills, yani nafanyaje? Unatakiwa una obsession ya hicho kitu. Ukigoogle, ukiingia Google unasema jinsi ya kupata wateja wapya. Unafanya nini hivi kwenye network marketing? Sio hivyo? Unasoma zile video unarudia mara nyingi, unarudia, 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 unarudia. Unaandika notes, unaandika notes. Baada ya mwezi mmoja umeshamaliza skills ya kwanza, ni wa moto kwenye kupata wateja wapya. Unaenda kwenye skills nyingine. Hivi nafanyaje invitation sahihi ili watu wengine waje? Wakati mtu mwingine anasema hivi, ah, mimi bana nimeita watu hata hawaji bana. Wewe uko busy unasema hivi, hivi nakosea sehemu gani ili kwa nini hawaji? Maneno yangu, Au sauti yangu. Maana una perfect. Harmonize alipokuwa anataka kuwa msanii mkubwa, akufocus kulalamikia kwamba watu wameniponda mimi naimba vibaya. Ah ah. Anasema hivi nakosea hapa, akaanza kufanya mazoezi ya kuimba zaidi na zaidi. Aliporudi, alipoanza kuperform, sasa hivi unafurahia nyimbo zake, lakini nyimbo yake ya kwanza ni mbaya. Sio hivyo? Hello. Hello. Unarudi tena. Nafanyaje hivi hivi hivi? Nafanyaje follow up? Mbona follow up yangu watu wangu nikiongea nao wanunue bidhaa, baadaye wanakimbia. Nakosea sehemu gani? Closing yangu ina miss wapi? Kuna maswali ambayo ni basic unatakiwa umuulize leader. Kiongozi, hivi najifunzaje namna ya kupata wateja wengi? Hilo ni swali zuri. Watu wamuulizaji hayo maswali. Nataka na kutumia taarifa, soma hichi kitabu hichi na hichi na hichi. Si maarifa tu. Unajifunza pa unakuwa wa moto sasa kwenye closing. Umemaliza. Bado unakuja kwenye skill nyingine. Unaweza ukafanya BF Suma, ukahisi kwamba kuna unatakiwa uende kwenye kampuni nyingine, lakini anaenda yule mtu yule yule ambaye hajui kupata wateja wapya, hajui kualika watu. Sio hivyo? Sasa huyo si kiazi tu, hicho kiazi mbatata hicho. Kinaenda kufanya nini? Maana yake huyo mtu amehama tu limwili lilile lile lijitu. Sasa ukilipeka huyo mtu, kuna watu mie Afrika hamna mafanikio bana, naenda Ulaya, unaenda Ulaya kiazi wewe. Huna skill yoyote. Ni yule yule. Unaenda kule unarudi na Kiingereza vingi, oh, yes no yes no. Unakuta washikaji wamefanikiwa kwa sababu wewe ulibadilisha mazingira, ukumbadilisha mtu. Kwa sababu mtu ndio wa msingi, kwa sababu kama unajua kuogelea utaogelea kwenye mto, utaogelea kwenye nini? Kwenye ziwa. Utaogelea kwenye nini? Kwenye kisima. Utaogelea kwenye bahari kwa sababu unajua kuogelea. Sio nimeogelea kwenye mto nadhani huu mto sijui maji yakoje mazito sana. Ngoja niende kwenye kisima. Labda huko utafanikiwa. Wewe vipi? Wewe hujui kuogelea. Fanya mazoezi ya kuogelea tu. Utaogelea popote. Mbona rahisi haya mambo? Kwa hiyo unapobadilisha sijui kampuni. Si, kuna watu wanasema amequit kiongozi, kuna kiongozi fulani. Nani huyo? Fulani. Kiazi hicho hamna kitakachokifanya huko. Anaenda kufanya nini huko? Hicho ni kiazi. Anaenda huko hamna kitakachokifanya kwa sababu ni yule yule lichovu nalijua. Nalipigia simu, halo. Usome basi GoPro na kitabu fulani soma wewe, utakuwa kiazi shauri zako. Utahamishwa kampuni tu ukui. Umenipata? Kwa sababu wewe ni yule yule. Ila fulani amekuja sema, ah, ile nilijembe lile litavunja sana lile. Kwa sababu nilinoma. Si ndio hivyo eh? Sasa at least basi ukiacha biashara hii, acha basi uwe wa moto. Ukienda sehemu nyingine basi hata tuumie moyo. Si ndio hivyo? Tulie kwamba fulani ameacha, Mungu wangu anaenda kuvunja. Kwa sababu lile lilikuwa nilinoma, lilijifunza kama linafunza. Sio likiazi linaenda kule nasema sasa anaenda kutuaibisha. Watasema kwamba watu wa BF Suma ni hawa wachovu, kumbe ni yeye huyo kiazi anatuaibisha kule. Tupo hapa kutengeneza watu ambao watakuwa mamilionea. Ili ukiondoka ukaenda sehemu nyingine unasema hili ni noma sana hili, unatisha. Mwambie mwenzako nimeamua kuwa mwanafunzi. Nimeamua kuwa mwanafunzi. Sema tena nimeamua kuwa mwanafunzi. Nimeamua kuwa mwanafunzi. Watu wale ambao wanajiona wanajua kila kitu, inafikia kipindi katika maisha yao, katika biashara wanaangukia pua sana. Kama kawaida yangu, mimi wanapokea simu za aina hiyo. Halo kiongozi, sasa okay good, nakusikiliza twende. Nasema wewe ukitaka kusikiliza mie na skills zangu na zile taarifa zangu. Nilipokuja BF Suma nikasema kwa kweli mimi ningekuwa mimi kama skills zangu zote zina msaada sana kwenye biashara yangu. Kwa kweli mimi ningekuwa nishaingiza hela nyingi kwenye hizi biashara za network marketing, ningekuwa tajiri, si ndio hivyo? Nimekuja kunamkuta mtu kavaa vibaya lakini amepata safari. Mimi sijawahi kupata safari na knowledge zangu zote. Kwa kweli mimi nikiazimbatata nimsikilize huyu ana akili. Nikakaa kimya nikasema, cheza nifundishe ndugu yangu. Kwa kweli mimi sijui. Ningekuwa nina uwezo ningekuwa nimefanikiwa. Sio hivyo? Ni sawa nikimwangalia jamaa ni mfupi. Jamaa huyu mbona hajui kama mimi, hajasoma vitabu vingi, lakini mbona jamaa ana timu nzuri kunishinda? Mimi sijui. Najifanya najua lakini matokeo yangu yananiambia tofauti. Yananiambia matokeo yangu, wewe hujui matokeo, si una results. Mbona wewe umefanya kazi miaka mingi una matokeo yote? Nikasema kwa kweli brother, mimi nimefeli. Nifundishe hiyo biashara yako. Ah, sawa sawa sawa. Naenda nyumbani kwake ananifundisha, naelewa yeye sawa eh. Kwa bidhaa hizi zinafanya nini kwenye kuuza? Nafanya hivi. Mimi kama vile sijui. Zaidi ya miaka 3 mimi BF Suma mimi sijui kitu. Nimefundishwa na kina Dr. Kau, nimefundishwa na wengi wamenifundisha mimi, wamenifundisha kwenye biashara. Ni mwanafunzi mzuri. Baadaye nikajikuta nimejifunza vitu vyote vya BF Suma. Nimevijua sasa. Baada ya kufahamu vitu vya BF Suma vyote, Ndio nikavichukua, nikavichuja vile ambavyo navihitaji, nikachukua hichi hapa nilikuwa sijui kwani hapa nilikuwa niko shallow. Hapa nilikuwa niko shallow. Baada hapo nikachukua na hivi vyangu nikaviunganisha. Alafu nikatengeneza dude sasa. Ila kuna washikaji zangu ambao walianza hii biashara. Walikuja wamevimba. Yaani wako hapa. Wapo sasa mpaka leo ndugu yangu. Ukapiga simu, ah, hizi biashara ni ngumu sana. Wewe ulikuwa kiasi kusikiliza. Tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize mara mbili zaidi kuliko kuongea. Narudia tena jamani. Okay? Tumepewa masikio mawili na mdomo mmoja ili tusikilize mara mbili kuliko kuongea. Hakuna mtu aliyewahi kujifunza kwa kuongea kuliko kusikiliza. Hajawahi kutokea, nisijawahi kumuona huyo mtu. Mimi sijawahi kumuona. Kama wewe unataka kuvunja sana, njoo da kutana na Chenza. Set naye appointment, ukifika pale, tafuta umeandaa na maswali yako kabisa. Rrrr, ukifika pale anza kumuuliza maswali, utajifunza mambo mengi. Na mrekodi na kumrekodi. Kabisa. Kwa sababu anataka kushinda wewe. Kuwa tu humble, msikilize, unasikiliza unachukua, uongei, unaenda kwa mwingine unachukua vingi, ukija Songea huko kwa moto. Alafu uta grow sana. Mimi nilijua hiyo mapema. Mimi nilikuwa nasikiliza sana. Na mpaka leo kwenye gari yangu mimi ukienda hapo nasikiliza tu material ya watu. Jinsi ya kuongoza, jinsi ya kuwa na imani. Ndio na sababu mimi natakiwa niwe milionea sasa. Nisiwe tunaigiza hela BF Suma niwe na apartment 200 Dar es Salaam, sio hivyo? Wakija watu sababu sijafanikiwa. Nikikutana na watu nasema mimi nimefanikiwa wapi? Mimi bado sijafanikiwa. Nilikuwa nimefanikiwa mimi yani. Nilikuwa natakiwa niwe na apartment 500 na magorofa kama Madam Susan. Sina matokeo hayo. Sasa mimi nataka nisikilize bado. Bado mimi nataka nisikilize. Mtu yoyote ambaye mwerevu sana, kila siku akikaa anagundua kwamba yeye hajui kila siku. Mtu mwerevu kila siku anakuwa hajui. Anasema mimi sijui hichi kila siku. Mtu mwerevu kila siku yeye hajui, ndio mwerevu. Mtu mjinga anajua kila kitu. Yaani anaweza kukufundisha vitu na kuelekeza, unamsikiza yeye, nimekuelekeza ndio nimekuelewa. Sawa. Kwa kweli wewe unajua sana bana. Ah, sasa sina cha kuongeza. Sababu unavyo vingi basi. Haya, tuendelee, unaondoka. Jamani tunaelewana eh? Ah, tunaenda sasa. Umeelewa sehemu ya kwanza eh? Mwambie mwenzako uzuri au ubaya. Uzuri au ubaya. Sema uzuri au ubaya. Uzuri au ubaya. Sema tena uzuri au ubaya. Uzuri au ubaya. Steve simama. Huyu ni skill ya kupata wateja wapya na watu wapya kujiunga biashara. Sio hivyo eh? Skill ya pili inafuata skill gani? Geukia huko. Tunakuja wa pili. Huyu ni nani? Ni namna ya kuwaalika watu. Okay? Waje kuangalia biashara yako. Si ndio hivyo? Haya, champion hapa. Huyu ni nini? Namna ya kuwaelimisha. Hii ya tatu ni kuwaelimisha. Eh, weka tatu kuwaelimisha, sawa? Eh. Alafu huyu ni nini? Kuwafuatilia watu. Si ndio hivyo? Umeona hizo skills eh? Alafu skill ya mwisho yule kweli ni kuvaa vizuri. Si ndio hivyo au? Nataka nikuonyeshe kitu. Kabla sija huyu kuvaa vizuri, kabla sija kunyanyua, utagundua kwamba kuna principle moja ya msingi sana inaitwa how you do anything is how you do everything. Maana yake hivi, chochote kinaathiri kitu kingine. Maana yake hivi, sawa? Umekuwa mzembe, haujasoma Biblia usiku, okay? Utajikuta umeota ndoto mbaya. Ndoto mbaya zitakupa hofu. Hofu itakupelekea utakuwa na uoga. Uoga utapelekea utapata madonda ya tumbo. Umeona sasa hapo eh? Kwa hiyo maana yake kumbe wewe tatizo lako lilianzia na kutokusoma Biblia. Sio hivyo au? Sio umepata point yangu? Maana yake hivi, mtu ambaye hajui namna ya kupata watu wapya wa kumuelimisha biashara, wa kuelimisha biashara na wateja wapya, atakuwa hana watu wengi wa kualika na kuja kwenye semina au kuja kujielimisha juu ya bidhaa, na atakuwa hana watu wengi wa kuwaelimisha. Umenipata? Na atakuwa hana watu wengi wa kuwafuatilia vile vile. Kwa hiyo tatizo la mtu ambaye hana watu wengi wa kufuatilia maana yake limeanzia hapa. Lakini vile vile naomba usimame. Atakuwa hana wateja, watu wengi ambao wamenunua bidhaa na wamejiunga kwenye biashara yake. Sio matokeo ya mwisho haya, sio hivyo? Kwa hiyo watu wengi kwenye skills huwa wamefocus kwenye matokeo ya watu, kuwapata watu. Mbona mimi siuzi? Mbona mimi sijoin watu? Mbona mimi? Lakini tatizo lake kumbe ni la hapa. Huyu mtu hajui namna ya kupata wateja wapya na watu wapya wa kununua bidhaa zake.
Hiyo imepelekea hapa, imepelekea hapa, imepelekea hapa, mwisho matokeo yanakuwa hana. Kwa sababu ipo hivi. Ukiwa na watu 100 wapya umewapa vipeperushi nje, sio hivyo? Kwa moja. Watu 15 wataulizia juu ya bidhaa zako, sio hivyo? Kuelimisha. Utajikuta una watu watano wa kuwafanyia follow up, sio hivyo? Watu wawili, mtu mmoja amenunua bidhaa. Si simple au? Maana yake ninachukua mimi mchele ule mpunga na ujaza hapa. Unakuja kidogo hapo, unakuja kidogo hapo, unakuja kidogo hapo, mwisho unapata matokeo. Sio hivyo? Hii inaitwa funnel. Maana yake hichi kinategemea hichi, kinategemea hichi, kinategemea hichi, kinategemea matokeo. Kwa hiyo yoyote ambaye inawezekana wewe ukawa kabisa hujui hapa kuwaelimisha watu, sio hivyo? Lakini wewe unajua kupata wateja watu wengi wapya. Utakuwa na matokeo dhaifu, lakini utakuwa na matokeo. Sio hivyo? Si wapo watu aina hiyo hao? Yaani yeye hajui sana lakini skills, ndio maana mafanikio hapa ni 1% mpaka 10 tu, sio hivyo? Halo. Kwa hiyo ni nini sasa? Ukijihisi wewe biashara yako imeyumba hapa upo. Kuna something umemiss hapa. Labda ingekuwa rahisi kama ingekuwa hivi, nachukua kichwa changu na kiunganisha na cha huyu hapa, nafanya hivi. Dakika 10 yangu yanatoka yanaenda huko. Ingekuwa hivyo basi. Kwa hiyo ningechukua kichwa cha hivi, ningechukua, ningekuja kwa mama ningefanya, ningekuja kwa mwingine, baada ya hapo kila mtu anajua, tungeondoka, tunajua tunafanya. Sasa ubaya ni nini? Unatakiwa utafute mwenyewe, ushike hivi, uandike notes, ufanye mazoezi, uende kwenye kioo ufanye mazoezi. Halo, shikamoo mzee. Tuchukue, unamshika mzee, shikamoo mzee. Ah, mama, mzima mamangu. Unaendeleaje? Ndio, kuna kipeperushi changu hichi hapa. Hiyo unatakiwa ufanye mwenyewe, sio hivyo? Sasa ndio ubaya sasa. Kwa hiyo unatakiwa ujifunze sasa. Wewe mwenzako, nipo tayari kujifunza. Haya, kaeni viongozi jamani. Mmeticha sana. Okay. Haya, sasa tunaenda sasa. Tunaenda kwenye katika mia yetu ya pili, tunaenda kwenye mia hii hapa. Inaitwa nini? 90 mpaka 99, sio hivyo? Imani. Halo. Imani, sema imani. Imani. Sema imani. Imani. Kuna mtu anaitwa mtazamo wa kijasiriamali. Mtazamo wa kijasiriamali na imani. Skills zitakupa confidence, sio hivyo eh? Zitakupa kuvutiwa na watu wengine, sio hivyo eh? Lakini kuna kitu cha ziada nataka nikuonyeshe. Ukijiona wewe, najua jinsi ya kupiga simu, najua jinsi ya kualika watu, najua jinsi ya kugawa vipeperushi, najua kabisa nimeshafundishwa, alafu sifanyi. Unajua maana yake nini? Maana yake wewe tatizo lako lipo kwenye mtazamo wako, sio skills tena. Kwa sababu skills ni rahisi sana, ila mtazamo ni kitu kingine. Tunaelewana eh? Maana yake inawezekana mtu tukamfundisha skills akazijua, lakini kwa sababu mtazamo wake sio wa ujasiriamali na ana imani, si ndio hivyo? Hawezi kufanikiwa. Naomba mtu mmoja imara sana hapa mbele, mmoja. Itabidi wewe tu sasa, naye atakwambia atakuwa nani? Ni huyu hapa. Sibona? Sema hivi. Huyu ni mimi, sema. Huyu ni mimi. 1% mpaka 10 ya kwanza ni skills zangu. Hii hapa. Sema. 1% mpaka 10. Skills yani weledi jinsi nimezielezea, sio hivyo eh? Alafu 90% mpaka 99 ni imani yangu na mtazamo wangu wa kijasiriamali. Sema. Na imani. Okay, sawa twende. Umeona huyu jamaa wa kwanza, tunakuja wewe, njoo. Okay, tunakuja. Sasa wote hawa wana hicho kitu kivi. Hawa ni watu wawili tofauti. Tunaanza sasa. Huyu mtu wa kwanza, huyu jamaa anajua jinsi ya kupata watu wapya, anajua jinsi ya kupata wateja wapya, anajua jinsi ya kupiga simu, kufanya follow up, anajua jinsi kila kitu anakijua. Ila huyu yeye anaamini kwamba hawezi kuwa milionea wala hawezi kufanikiwa kiuchumi. Okay? Huyu mtu wa pili hajui chochote, hana hizo skill, lakini yeye amesema mimi nataka niwe tajiri. Nataka sasa nielezee kwa lugha nyepesi, naomba msogee mbele. Hawa wote wamepewa nafasi ya kuendesha gari yenye spidi kubwa. Okay? Chukua mfano, hiyo gari nionayo mimi inaenda mpaka 100, 180 nadhani. Si 180, si 180, hiyo tufanye 180. Sio hivyo? Ah, tunaanza. Huyu wa kwanza yeye alimuona baba yake akifa kwenye ajali ya gari. Okay? Lakini vile vile alishawahi kumuona, ni mfano, rafiki yake wa karibu akifa kwenye ajali ya gari. Kwa hiyo yeye anaamini kwamba ukitaka kuendesha gari unabidi uendeshe ile kilomita 100 kwa saa. Halo? Ndio anachokiamini kwa sababu Kutokana na alichokiona watu waliokufa na kadhalika. Huyu jamaa, lakini huyu, narudia tena, huyu ni dereva mzuri sana. Ameendesha muda mrefu, lakini kwa imani yake anasema na mimi nimeshaona watu wamekufa. Mimi kwa kweli mimi siwezi kuendesha zaidi ya 100. Mimi hicho nimeona kwa wazazi wangu wamefariki, nimeona rafiki zangu wamefariki, kwa kweli mimi 100 siwezi kugusa jamani. Ni imani yangu imeingia ndani yangu, mimi ndio ninachokijua. Huyu jamaa wa pili sio dereva mzuri sana, hajaendesha sana. Ila yeye alisema hivi, mimi nikipata gari nitaendesha kilomita 180. Mimi siwezi kuendesha kidogo kidogo, mimi naendesha 180 bana. Nauliza swali. Wakipewa gari ya watu wawili, nani ataendesha kwa speed? Kwa nini? Kwa sababu ana skills. Kwa sababu yeye hajui kitu kingine chochote zaidi kuendesha kwa speed. Ndio anachokijua, sio hivyo? Maana yake hivi, mtu hata akiwa shujaa mwenye nguvu kiasi gani, kama yeye anaamini ni mdhaifu, atapigwa tu. Kabisa, atapigwa. Kwa sababu yeye anajua mimi ni mdhaifu, nimeamini mimi mdhaifu. Jamani nisameheni jamani, sio hivyo? Okay, naomba nitoe mfano mwingine wa kawaida kabisa. Okay, naomba mkae pale ili mnielewe, sawa? Wale watu wanaochezesha michezo ya kama vile mazingaombwe, kuna michezo inaitwa circus. Michezo ya circus maana yake wanamchukua mnyama mdogo, wanaanza kucheza na mnyama, sio hivyo? Kama vile tembo na kadhalika. Unajua wana trainije? Tembo ni mnyama imara, sio hivyo? Ana nguvu, iko aggressive. Tembo ambaye anacheza ile michezo anachukuliwa akiwa mdogo kabisa. Anatrainiwa akiwa mdogo. Tembo ni mnyama wapi jamani? Wa mwituni, sio hivyo? Lakini unamfugaje tembo? Inabidi umchukue akiwa mdogo, akiwa hajui chochote kwamba yeye ana nguvu. Wanachokifanya nini? Wanamfunga kwenye mti kwa muda mrefu sana. Anakuwa akitaka kutoka anahangaika, anamlilia mama yake, anatoka. Lakini ule wanapomfunga kiasi kwamba anatakiwa aumie kwenye mguu. Kwa kila anapovuta anaumia. Kila anapovuta anaumia. Kila anapovuta akifanya, baada ya muda maumivu yakiwa makali sana anakuwa anaacha kufanya. Anatulia. Wanaanza kumtrain. Wakimtrain wanamtrain mpaka anakuwa anajua zile behavior na kadhalika. Lakini ipo hivi, yule tembo, wale tembo wa mazoezi. Ukimchukua tembo wa mazoezi, ukamfunga kwenye kiti kama hichi hapa, na ukamwacha hatoki, kwa sababu tembo ni wanyama wenye kumbukumbu sana. Tembo ukimuua leo atakumbuka yeye, kwa sababu amekumbuka kwamba jamani, nikitoka hivi tangu mdogo mimi naumia, lakini amesahau kwamba amefungwa kwenye nini? Kwenye mti. Kwa sababu gani? Imani yake inamuonyesha kwamba yeye hawezi kufanya chochote. Mtazamo wake unamwambia kwamba nimefungwa kwenye mti hapa, kwa hiyo hawezi kufanya chochote, ingawa ana nguvu. Narudia sasa hivi, mtu yoyote hata kama ana uwezo kiasi gani, kama hana mtazamo sahihi wa ujasiriamali na hana imani, hawezi kufanikiwa. Hata utamtrainije, kwa sababu hajui nguvu alionayo. Halo. Sasa muulize mwenzako hivi, je, tunapataje imani? Muulize tena basi we. Tena. Tena we. Swali zuri, tunapataje imani? Sasa kwa sababu kama inaonekana kama mimi mtazamo wangu sasa, mbona mimi naogopa? Na nataka kujua wewe kama mtazamo wako ni kwa sababu tunatafuta hela hapa, sio hivyo? Una mtazamo wa kimaskini, unajuaje? Nikuchukue leo wewe nikupeleke kwenye hoteli ambayo wanalipia milioni 2 au milioni 1. Nikikuweka pale unaweza kutetemeka. Sipo hapa kama sio maeneo yangu haya. Maana kama vile hapa sipaelewi, unajisikia kama vile hapa hamna hapa. Alafu ukienda kwenye, unaweza ukatembea wewe, kuna hoteli gani kubwa hapa ambayo ni ya gharama? Inaitwaje? Ah, okay, Canopy. Okay, Canopy. Sasa nikwambie kitu. Nakwambia hivi wewe uliyepo hapa. Unaweza ukabana na mkojo ukaenda kwenye bar fulani ukakojoa, lakini ukifika pale Canopy huwezi kwenda kukojoa wewe. Nikuulize swali, kama unaweza kwenda kwenye bar ukaenda kukojoa, Canopy wameshakataza kwenda kukojoa. Kwa nini uende? Kwa sababu unahisi sio maeneo yako yani, sio hivyo? Sasa nataka nikufundishe utoke katika hayo mambo, sawa? Tunakuja kwenye 100 ya pili. Nimalize hii, sawa? Sawa. 100 ya pili. Sasa hii 90 ni ya msingi. Hii sasa 90 mpaka 99 ndio ambayo ndio naenda kuifundisha zaidi. Zile nyingine nimefundisha kwa sababu nimejikuta natakiwa niwaweke sawa ili ninapoanza kufanya movement zangu kubwa ili uelewe kwamba Mwijage anaeleweka anachokisema, sio hivyo? Na hii ndio homework ambayo ya msingi. Homework ya kwanza, kila mmoja aende akatafute information namna ya kupata skills za kwanza. Hiyo homework namba 1. Homework ya pili ni hii hapa sasa. Nataka niwaonyeshe. Mungu alipomuumba binadamu, alimuumba binadamu wawili. Sio hivyo eh? Ukisoma Biblia unagundua kwamba Mungu akaumba watu mara mbili. Aliumba watu wa kwanza Kwa mavumbi, si ndio hivyo? Baadaye mwanzo aliumba mwanaume na mwanamke. Alafu baadaye akasema, baadaye kuna mmoja akamtoa. Ukisoma Biblia unaelewa. Lakini sasa sina haja ya kukuambia sana, lakini nataka nikueleze hivi. Binadamu wako hawa wawili. Anakapinga mko wawili. Sio wewe na yule mwingine, wewe mwenyewe mmo ndani wawili. Kuna mtu ambaye ni mwili na kuna mtu ambaye ni nini? Roho, sawa? Mwili huu ni mtu wa nje. Roho ni mtu wa nini? Wa ndani. Halo? Roho ni mtu wa nini? Wa ndani. Maana yake nini? Maana yake hivi. Hizi ni nafsi. Okay? Kawaida ikoje sasa? Mtu wa ndani ambaye ni roho, sawa? Huyu mtu huyu ana nguvu zaidi ya mtu wa nje. Halo? Ana nguvu zaidi ya mtu wa nini? Wa nje. Na ndani ya binadamu kuna huyu mtu. Huyu mtu huwa anakula maneno, anakula. Sio nipata point yangu eh? Anakula. Na wale watu ambao wanaangalia sana kama TV, wale watumishi wanapotoa mapepo, unagundua kwamba kuna mtu anaongea maneno ya ndani havieleweki. Anaongea nini huyu? Si ndio hivyo eh? Anaongea vitu ambavyo havieleweki. Kwenye TV kule unaona. Watu wakiwa wanaombea sana, ghafla mtu anaanza kuongea na wengine wanapiga kelele, mara sijui kuna roho ndani anasema ipo ndani, anaupelekesha mwili. Umeipata point yangu eh? Sasa angalia. Kuna kitu cha msingi nataka nikuonyeshe hapa ambacho utakielewa. Sawa? Kuna hii nafsi, sawa? Kwenye nafsi hapa kuna nafsi ya utambuzi. Utambuzi. Au jina jingine unaitaga akili ya utambuzi, sawa? Tuko pamoja? Alafu chini hapa kuna nafsi ya nini? Isiyo ya utambuzi, sawa? Isiyo ya utambuzi. Tuko pamoja eh? Ipo hivi sasa. Kuna vitu ambavyo vinakuathiri. Narudia, kuna vitu ambavyo vinakuathiri. Chochote ambacho kinajirudia kwa muda mrefu kinaingia hapa. Okay? Naanza kusema sasa, sikiliza. Hii nafsi hii ambayo ni ya utambuzi, kazi yake ni kutulinda na hatari. Halo? Hatari maana yake hivi, hii ni ya logic. Maana yake unawaza kwamba leo nisiende BF Suma na uendi. Sio hivyo eh? Alafu unasema nisivuke hapo, sivuke. Nisiende kunywa bia, sinywi. Huyu nisimpigie simu. Yaani unaamua wewe mwenyewe unachokitaka. Sasa ilipo hivi. Chochote ambacho unakirudia kwa muda mrefu sana kinaingia katika akili sio ya utambuzi. Kwa nini? Ili hii nafsi sio ya utambuzi, kazi yake ni moja, kwamba ana Kapinga, mbona unarudia sana hicho kitu? Haya, unarudia sana kupita kiasi. Kwa hiyo naomba basi tuhifadhi ili ufanye bila kufikiria. Halo? Nilikuwa nikupe mfano chochote. Nataka nijifunze kuendesha baskeli, mimi sijui. Napoanza mwanzoni natumia akili kuendesha baskeli. Natumia akili, nakuwa nakaa na balance, nahangaika, unanishika, sio hivyo eh? Natumia akili. Lakini nikirudia muda mrefu sana, najikuta ndani yangu tu najua kuendesha baskeli bila kukaa vyovyote. Sababu naweza kukaa mguu mmoja hivi nikaendesha. Siwazi tena wala sifikirii. Okay? Nataka nijifunze juu ya lugha mpya, lugha. Nataka nijifunze Kiingereza. Mwanzo naanza kuhangaika kujifunza Kiingereza. Nikirudia kwa muda mrefu, akili isiyo utambuzi nasema hivi, ana Kapinga, hii umerudia muda mrefu sana. Tunaomba tuhifadhi hii hapa ili usifikirie tena wala usiwaze. Kwa hiyo inakaa ndani yako. Unakuwa unaifanya bila kujijua, aidha unaifanya au huifanyi. Chochote. Aidha ni kitu unakifanya kwa muda mrefu au ni aina fulani ya maneno ambayo umejiambia kwa muda mrefu. Yakiingia hapa kwenye akili sio utambuzi, hii akili sio utambuzi kazi yake ni moja tu. Inakusaidia wewe kufanya maamuzi ya vitu ambavyo umevirudia muda mrefu sana bila kufikiria. Kwa hiyo unajikuta unafanya, na hii ndio mtu wako wa ndani sasa. Nasema hivi, jamani mimi bana sipendi pombe. Lakini nilianza kunywa pombe nikiwa na rafiki zangu. Sasa lakini sasa hivi siwezi kuacha pombe yani. Najikuta naenda tu kunywa pombe, lakini sipendi mie. Najikuta tu naenda, sio hivyo eh? Imeingia ndani yangu. Kwa hiyo inanishinda, lakini basi bwana, sasa lakini siwe yani. Halo. Maana yake nini? Imeingia wapi jamani? Kwenye akili sio? Umerudia muda mrefu sana. Chochote. Sasa ipo hivi. Unaporudia, sema kurudia. Moja, maneno, sema maneno. Unaporudia maneno, maneno ambayo unajiambia wewe au maneno ambayo unaambiwa, umeambiwa na watu kwa muda mrefu. Sawa?
Unaporudia, sema kurudia. Picha ambazo aidha unaziangalia au watu ambao unawaangalia kama picha, kama baba yako, mama yako umeangalia muda mrefu, unawaangalia tu. Unawaangalia baba zako wanavyoshindana, wanavyobishana kuhusu hela, wanasema hela ni ngumu. Umenipata muda mrefu, unarudia tangu mtoto mdogo, yaani umekaa nyumbani kwenu unajua sasa hivi baba anagombana, sasa hivi utakojua hamna hela. Na kuna vitendo fulani. Sema vitendo fulani. Ngoja nikupe mimi mfano wa hivyo vitendo. Siku tukila vizuri, tukiwa tunasikiza nyimbo za Lucky Dube. Mamangu si ni mwalimu eh? Maana yake mama kanunua nini? Mabetri na akapata mshahara. Tukianza kula vibaya na mabetri yakianza kuisha, ujue mama hana hela. Maana yake tangu mdogo najua kwamba hela unapataga mwanzo wa mwezi na inaisha. Unatakiwa uishi vizuri first, afu iwe haipo, afu utapata tena. Hela ni ngumu. Hebu nirudie basi, huo msamo wetu unasemaga hela ni ngumu. Okay. Sawa? Kwa hiyo kwa sababu nime haya maneno ya hela ni ngumu mama anasema, lakini vile vile kumuona kwamba akipata hela tunafurahi, akiwa hana hela tunaishi kwa shida. Nikajikuta nikipata hela nina furahi, nikiwa sina hela naishi kwa shida, na lazima niipate mwisho wa mwezi. Kwa muda mrefu sana mpaka nikaamini kwamba hela itakayopatikana mwisho wa mwezi, na ukipata unatakiwa usikilize vitu vizuri sasa, alafu ukikosa sasa inabidi uumie, sio hivyo eh? Kwa hiyo hela ndio ilivyo kwa muda mrefu. Halo. Kwa muda mrefu sana sisi hatuna hela, ni maskini, hatuna hela, haipo. Yani hela ni ngumu sana, haioti juu ya nini jamani? Ya miti. Ni kazi kupata hela, ni shida. Yani hela unatakiwa upambane. Halo. Baada ya kudia muda mrefu sana imekaa katika akili sio ya utambuzi. Kwa hiyo nimekuta Juliani akisema hela ni ngumu, na yeye nihangaika kuipambania. Kwa hiyo naanza kupambania sasa hela. Napambanaje kupata hela sasa? Napambana, napambana. Okay. Nataka nipambane. Sasa napambanaje? Nashika bunduki. Mbona hela ngumu? Sasa ngumu, napambana, napambana. Okay. Niifukuzie, naifukuzia, nafukuzia hela. Sikuwahi kuambiwa kwamba ili uweze kuingiza hela inabidi utatue matatizo ya watu wengine. Sikuambiwa hicho kitu. Mimi sijawahi kuambiwa kama unatakiwa utatue matatizo ya mimi najua unatakiwa upambane. Lakini sijawahi kuambiwa kwamba kukosa hela ndio chanzo cha matatizo yote. Ila nimeambiwa kwamba hela ndio chanzo cha matatizo. Kumbe kukosa hela, kwa sababu kahaba anakuwa kahaba kwa sababu hana hela, si ndio hivyo? Jambazi anakuwa jambazi kwa sababu hana hela, si ndio hivyo? Mtu anakula rushwa kwa sababu hana hela, si ndio hivyo? Sasa mbona nilikuwa siambiwi haya maneno? Mimi nimekariri hivyo. Kwa hiyo imekaa ndani yangu. Kwa hiyo nikajikuta sasa hivi jamaa anaingiza hela huyo. Hao wezi hao. Hao ndio wanafanya dunia iende vibaya hao. Huyo atakuwa anauza nanili, anauza hela nanili dawa za kulevya huyo. Hela bongo. Bongo ni wezi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tangu niko mdogo nasikia maneno hayo. Mwanzoni kwa sababu niko vinaingia ndani yangu, najikuta niko automatic. Sema wewe Tabora, Tabora hoteli. Wewe Tabora hoteli sehemu ya watu wenye hela wewe. Kule si hatuendi. Ah, Tabora hoteli napita mbali. Tabora hoteli hapo watu wenye hela, mimi hatuna hela si kwetu. Napita huko mbali. Hapa sio kwetu. Tabora hoteli. Wewe nipite Tabora hoteli mimi. Muda mrefu naamini kabisa kwamba Tabora hoteli ni sehemu ambayo ina watu wenye hela. Wewe wenye hela huko. Wewe hao wakishua hao. Nikaamini kabisa kwamba wewe unavaa nguo, unaenda wapi? Kuna harusi leo, kuna sherehe. Kwamba ukikuvaa vizuri ni lazima uwe unaenda mahali au kuna sherehe fulani. Maana yake nikaamini kwamba kula kwenye sahani nzuri maana yake kuna sherehe au mgeni amekuja. Kwa hiyo inabidi tuvihifadhi vyombo sasa. Kuvipasua ni gharama hivi, vitakufa, vitaharibika. Sababu ni gharama sasa, tuvihifadhi hivi ni vya wageni. Kwa hiyo sisi si hatutaki kula kwenye vyombo vizuri mpaka wageni waje. Ndio tutakula kwenye vyombo nini vizuri. Nimeamini kabisa ni kwamba vyombo ni vya wageni vizuri. Jamani usipasue vyombo. Glasi ni gharama kubwa sana glasi kuipasua wewe. Wewe unatakiwa ule kwenye plastiki. Naamini, nikaamini kabisa yani. Kumbe Lakini baada ya kuwa nilivyokusoma vitabu kuwa mkubwa nikagundua kwa nini sasa kwamba mtu wewe angalia akifa ndio anavaa suti. Marehemu kavaa vizuri kwenye kakafa yani. Lakini alipokuwa mzima akivaa suti anatakiwa aende safarini, ana safari. Kwa hiyo inabidi kuna nguo za kushindia na kuna nguo za nanili. Yani hivyo. Za yani kula vizuri, sawa? Inabidi ili tule vizuri sasa inabidi kuwa kuna sherehe, kuna yani inabidi tunakula vizuri. Pilau inaliwa kipindi fulani. Yani chakula cha pilau inabidi tule kipindi fulani. Yani huo ni mtazamo. Sasa nipata point yangu. Sasa hiyo ni mitazamo midogo ya kawaida nakwambia. Sio hivyo au? Sasa baadaye ndio nikagundua, maana kama vile sasa sio kweli. Kwa hiyo nikajuta, mama amenidanganya. Nimeamini mimi kwa sababu gani? Ndani ya akili yangu sio utambuzi, nikajikuta automatic tu. Na viatu vyangu nimevihifadhi mpaka siku ya nini? Ya sherehe. Kuvaa suti ni utajiri. Umeona? Nikagundua kwamba nimeathirika tayari, nimeathirika. Nimeathirika na maneno ambayo nimeambiwa muda mrefu. Nimeathirika na picha au watu walionizunguka, sio hivyo? Nimeathirika na maneno ambayo nimejiambia mimi mwenyewe, sio hivyo au? Aise, nimegundua. Kwa hiyo haya maneno haya, maneno hayo jamani, sawa? Ya muda mrefu, ya kuambia kwa muda mrefu. Maneno hayo, sawa? Yamenipa mawazo ya aina fulani. Haya mawazo yakapelekea nipate hisia za aina fulani. Hizi hisia zikapelekea nipate niwe na vitendo vya aina fulani. Nimerudia hivyo vitendo muda mrefu, imekuwa tabia yangu. Hii tabia imepelekea iwe hatima yangu, hatima. Hatima. Kwamba siwezi kula vizuri mpaka siku ya sikukuu. Kwamba natakiwa niwe na viatu vya kwenda vizuri, viatu vizuri ni viatu vya siku ya nanili. Sitaki kuvaa mimi viatu vya hivi viatu vyangu vizuri wewe. Ni gharama, nimenunua shilingi 20,000 wewe. Hivi ni viatu vyako kwa ajili ya harusi wewe. Hizi nguo ni za harusi, sikuvaa suti ni kwa matajiri. Kwa hiyo nimejikuta maneno ambayo nimeambiwa muda mrefu, watu walionizunguka wameniambia maneno ya aina hiyo muda mrefu, maneno ambayo nimeambiwa, maneno ya kuambiwa na watu, picha ambazo nimeziangalia aidha kwa kumuona mamangu, babangu, sio hivyo, yakanipa mawazo ya aina hiyo. Mawazo haya yakapelekea nikapata hisia za aina hiyo. Najikuta tu nikifika sehemu, umenipata? Nikifika kama nimekula chakula kizuri leo kuku, nasema maka vile sio sikukuu, napoteza hela. Napata hisia kama vile naumia, mbona napoteza hela sasa mimi nakula vizuri hapa? Nakula vizuri leo siku ya sikukuu leo, sio siku ya sikukuu, mbona nakula vizuri sasa? Nikivaa vizuri naanza kujihisi, Mbona nimevaa vizuri sasa leo, alafu hamna chochote kinachoenda leo. Mwijage mbona umevaa vizuri? Kuna nini leo? Kuna nini yani nimevaa vizuri, mbona nimevaa vizuri sasa? Naharibu hivi viatu vyangu na viharibu hivi viatu hivi. Nataka hiyo siku maalum. Umenipata? Nikajikuta na vitendo vya aina hiyo, vitendo vyangu viko vya aina hiyo tu. Inabidi nivae vibaya siku nyingine zote, lakini siku ya kwenda kanisani ndio nivae vizuri sasa. Kwa sababu naenda kanisani, mtoko fulani sehemu nayoelekea. Umenipata? Nikajikuta sasa tabia zangu ndio za aina hiyo, hatima yangu ikawa hiyo yani. Maana yake nikasema mimi nikakaa chini nikajiuliza. Hivi mimi nafurahia kwa haya maisha nilivyo. Mimi sitaki niwe hivi. Nataka niwe navaa vizuri kila siku. Mimi nataka nivae suti kila siku. Mimi nilibadilisha nikasema nataka nivae suti kila siku sasa mimi navaa suti kila siku. Kwa maana yake nikaanza kubadilisha picha ambazo naziangalia kila siku. Mimi nataka nivae suti, mimi nikakata picha za watu wote ambao wanavaa vizuri. Nikabandika. Nikawa naangalia sasa mimi nitavaa suti kila siku, kila siku na viatu vizuri na saa nzuri. Kila siku nitavaa suti kuanzia Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Kwani suti ni shilingi ngapi? Nikagundua kwamba kumbe kaunda suti ni shilingi 100,000 au 60,000 bana. Ukiwa nazo 10 pale, si 600,000 tu. Kumbe naweza mimi kuwa na suti 7. Si kila moja, si moja tu kwa wiki. Mbona rahisi? Nikagundua viatu. Viatu nikagundua shilingi 50,000. Ukitaka viatu vizuri sana 120,000. Sasa viatu vya 120,000 mbona napata hivyo? Nikasema hivi, mimi nataka nijulikane kuwa mtu ambaye navaa vizuri. Siku nikivaa jinzi waseme Mwijage leo una nini? Mbona umevaa jinzi sasa jamani? Kuna tatizo?
Nataka niende kinyume, sitaki kwenda hivyo nilivyopata. Kwa sababu nikagundua, sema nikagundua. Aina ya fikra ambazo zimekupeleka ulipofikia haiwezi kukutoa sehemu hiyo. Inabidi ubadilishe aina ya fikra. Kwa hiyo nikaanza kubadilisha sasa mawazo. Mawazo yanabadilishaje sasa? Sikuwa busy kubadilisha vitendo vyangu. Nilianza kufuatilia picha za watu wanaovaa vizuri, matajiri wanaovaa vizuri, suti zile nikawa nazipenda, naziangalia kila siku. Sio hivyo? Nikaanza kujiambia maneno. Bana, mimi ni milionea. Mimi ni milionea. Mimi ni milionea. Mimi ni milionea. Nikiongea watu wananisikiliza. Nikiongea watu wananisikiliza. Mimi na ushawishi. Mimi nikaanza kujiambia kwa sababu nilikuwa siamini kama naweza ikatokea hicho kitu. Kwa hiyo nikabadilisha maneno, picha, nikabadilisha kila kitu. Nikaanza kushangaa na kuwa na hisia za ushindi. Nikitembea najikubali, najiamini. Maana ghafla nikawa naweza nikaenda, mimi nilikuwa naenda Kilimanjaro hoteli ile. Umenipata? Naenda pale, nafika pale, nafika huyo naingia. Kilimanjaro huyo nafika, naenda chooni. Nakata gogo natoka. Nikaanza kujiamini. Nakata gogo, nakata. Nikaanza kuingia, naingia tu, naingia. Mara kwanza nimeingia nimetetemeka nikaogopa. Mara sasa naogopa nini? Nafika nauliza, hello. Soda shilingi ngapi soda? Nikagundua kumbe soda shilingi 5,000 bana. 5,000 yani. Mungu wangu, nilikuwa naogopa 5,000. Ninayo ile. Nikawa naenda sasa. Maana naenda, maana rahisi. Mimi nilikuwa nashangaa. Baada ya muda wa kubadilisha mazingira watu, nikajishangaa naanza kujiamini na confidence. Nikawa na haki, naona na haki ya kufanikiwa. Hii ni haki yangu. Kwa sababu imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo na bayana ya mambo yasiyoonekana. Na nikiwa naona mimi na haki ya kufanikiwa. Kufanikiwa ni haki yangu mie. Kuvaa vizuri kila siku ni haki yangu. Umenipata? Kula chakula kizuri kila siku ni haki. Ndio maana nimekuwa linene sasa hivi, nimekuwa na kitambi kitambi nini. Nakula vizuri mchana vizuri. Weka wali kuku hapo. Weka wali kuku hapo. Pilau, weka pilau hapo. Nataka nile pilau kila siku bana. Haya masuala ya kula ugali tu, hapo siku ndio pilau sitaki. Mmenipata? Nikasema hivi, nataka Mungu, siku nataka niende sehemu, naagiza siangalii bei nanunua. Sitaki mimi haya masuala ya kuangalia bei. Sitaki kufanya maamuzi yangu kwa sababu ya hela. Nataka nifanye maamuzi yangu kwa sababu nimekipenda hichi kitu bana. Nimependa. Dada sijakwambia kwamba uniulize shilingi ngapi. Nipe hicho. Mimi nimesema masuala ya hela ya mambo gani hayo unaniambia? Usiniambie kabisa shilingi ngapi. Nitakupa. Nipe hicho. Nataka hicho na mimi wale. Mbona wengine wanaweza eti? Maana yake nini? Nakupa homework ya pili. Ili ubadilishe mtazamo wako na imani yako. Simple. Kuanzia leo kaa chini uandike vitu vyote ambavyo moyo wako unavitaka katika maisha yako. Bila kujali bei yake, gharama yake. Wewe andika tu. Moyo wako unataka nini? Andika chini jamani. Kwenye Biblia umeandika Habakuki 2:2. Iandike njozi yako chini. Andika. Kaa chini uandike. Kwani kuandika ni gharama au? Tafuta daftari anza kuandika. Mimi nataka hichi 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 unaandika. Hii nimeenda Egypt. Ah! Komoro, naupenda Komoro, unaandika Komoro, naenda Komoro. Njozi yako andika chini. Chini unaandika. Unaandika katika wakati uliopo. Tena unaandika ukiwa unashukuru. Nina furaha na namshukuru Mungu, ninamiliki gari ya milioni 30 aina ya Subaru Forester mwaka 2013. Nina furaha namshukuru Mungu. Nina furaha namshukuru Mungu. Ninamiliki apartment 100 Dar es Salaam. Kila moja ni thamani ya shilingi milioni 1, milioni 100. Nina furaha namshukuru Mungu. Ninavaa suti kila siku hadi watu wananiuliza naenda wapi leo. Nina furaha namshukuru Mungu. Nina biashara yangu ipo zaidi ya nchi 100. Nina furaha namshukuru Mungu. Ninapoongea watu wananisikiliza. Nina furaha namshukuru Mungu, mimi ni kiongozi mkubwa sana BF Suma. Kampuni inanitafuta kujua ninachokifanya. Nina furaha na namshukuru Mungu. Watoto wangu ni magenius ambao wana akili na wanaongoza popote walipo. Nina furaha namshukuru Mungu. Popote ninapotokea watu wanafanikiwa. Nina furaha namshukuru Mungu, mimi ni baraka. Sio, unanielewa pointi yangu jamani? Chochote unachojiambia kwa muda mrefu sana kitakuwa nakupa mawazo aina hayo, utakupa hisia za aina hiyo. Na hayo maneno yakiingia muda mrefu yataingia kwenye akili yako sio ya utambuzi. Kwa hiyo utajishangaa tu unaanza kufikiria mambo ya aina hiyo peke yake. Kata picha za vile vitu ambavyo umeviandika hapo. Kata picha zake. Zibandike kwenye daftari lako maalum, inaitwa vision book. Sijaja nayo hiyo vision book yangu. Unaweka nyumba yako, Magari yako. Umenipata? Kata picha hizo, ziweke, jaza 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 jaza. Kama unataka kufuga mbuzi, ndugu yako, weka tu mbuzi hapo, mbuzi wako. Kama unataka kumiliki sijui chochote, hata kama unataka mabasi, bandika. Mwambie mwenzako hivi, kuota ndoto ni bure. Sasa ni bure, kwa nini kuota? Ota, andika. Watu wengi hawapati wanavyovitaka kwa sababu hawavijui wanavitaka nini, wanataka nini. Inatakiwa ifikie kipindi katika maisha yako unapita njiani unaliona gari unasema jamani, hilo ni gari la ndoto yangu mimi hilo. Ninalijua gari langu la ndoto yangu ni hilo. Vile vile jiulize, wazazi wako, rafiki zako wanakuambia vitu gani ambavyo sio vya sahihi? Wanakuambukiza nini? Mwambie mwenzako hivi, unaambukizwa nini na watu wako waliokuzunguka? Watu wako waliokuzunguka, unaenda unaambia hivi, chukua mfano hiyo familia yako. Najua mnazo familia za aina hiyo. Unaenda hivyo. Uncle, shikamoo, marhaba uncle. Uncle, naomba tukae tuongee. Sawa uncle, kuna biashara nimeianza hii. Inafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Uncle anaanza kuambia, naomba uniambie unaonaje? Anaanza kuelezea. Hiyo ni Freemason. Hiyo nini? Anakuelezea vyote vitu ambavyo haviwezekani. Anambia sasa uncle, nimeelewa hivi, nimeelewa vitu ambavyo haviwezekani. Okay, sawa. Naomba unielezee sasa, vitu gani vinawezekana? Hana. Ni sawa? Kila kitu ni positive na negative, si ndio hivyo? Umenielezea jinsi ambavyo haiwezekani. Uncle, naomba uniambie jinsi ambavyo inawezekana basi. Hana. Unaenda unatoka unaenda kwa mama yako. Unamuelezea, anakuelezea jinsi ambavyo haiwezekani. Lakini mama yako hawezi kuelezea jinsi ambavyo inawezekana. Maana maana mimi ndugu zangu walionizunguka wote ni wataalamu wanaweza kudadavua vitu ambavyo haviwezekani, lakini hawawezi kuonyesha vitu ambavyo vinawezekana. Na ndio familia tulizozunguka. Rafiki zako wanajua jinsi ambavyo maisha yalivyo magumu hayawezekani, lakini hawezi kuambia uwezekano katika maisha. Popote penye ugumu pana ulaini pia, sio hivyo? Popote peusi pana weupe, sio hivyo? Sio hivyo jamani? Popote pamoto kuna pabaridi, sio hivyo? Sasa nieleze basi na namna ambavyo haiwezekani. Anakueleza jinsi ambavyo haiwezekani. Yaani ni mtaalamu. Sasa mama yangu, mama wewe ni mtaalamu wa kueleza jinsi vitu ambavyo haiwezekani. Nieleze basi kwa uwezekano basi. Kama uwezekano mwanangu, ukiwa mwalimu ukafanya kazi miaka 38 kama mimi utalipwa milioni 70. Hicho ndio unachokijua. Sio hivyo? Mama, lakini mama kuna dunia nyingine hapa. Unaweza ukafanya kazi sawa ya biashara ina riski kubwa, miaka 10 ukaingiza milioni 70 ndani ya mwaka. Hiyo dunia sijui mwanangu. Mama yangu mimi anasema hivi, mwanangu, mimi nilikuwa sijui haya mambo, ila wewe unaweza ukafanya. Fanya, ila mimi kwa kweli mimi naogopa. Kwa sababu wewe ni kijana, fanya. Nikaenda nikafanya. Mimi mama hela ile ulipo kwa mwezi, sio hivyo? Yaani kwa alivyo staff, mimi naingiza kwa mwaka na zaidi. Na nipiga, mwanangu wewe naomba hela, nampa tu. Chukua hiyo mama, hela yetu ya Kinong'ombe ni ndogo sana. Mama, tunakwambia nilikwambia mimi taingiza hela mimi. Nimeelewa mwanangu, biashara zinafanya kazi mwanangu. Sisi tulikuwa hatujui haya mambo. Sema nimeelewa. Mama yangu mimi ana comment, anaitwa Mwalimu Hamida Fundi. Anakuwa wa kwanza kucomment. Hata sasa hivi hapa comment, ana comment. Wafundishe hiyo biashara watu, anani protect kwenye social media kule mamangu ni wa kwanza anakaa pale. Anasema huyu hii inafanya kazi, huyu hajui huyo. Hii anaelewa. Sio ibada point yangu. Maana yake hivi, jiulize, nani anakuzunguka wewe anakwambia nini? Kwa nini umezungukwa na mtu ambaye hajui, hataki, hafanyi? Umenipata? Mtu ingawa afanye hii biashara, basi kwa nini akupe hata moyo? Wapo watu, tafuta mtu aina hiyo. Nenda sehemu ambayo unashangiliwa, usiende sehemu ambayo wanakuvumilia. Kuna watu unaishi na watu ambao wanakuvumilia tu. Umenipata? Ila hawakushangilii. Kwa sababu inawezekana ukawa polisi, mimi nikawa nafanya biashara ya network marketing na wote tukawa tukafanikiwa huko duniani. Sio hivyo? Na mimi niko hivyo, mimi na rafiki zangu ambao ni mapolisi, hawafanyi biashara hii. Mimi nikikamatwa na wamepigia simu. Lakini wewe Mwijage, dawa bawasiri una ile, kuna jamaa anakutumia hapo. Si basi hapo. Tafuta watu ambao wanakucelebrate kwenye maisha yako. Kama huna, nitakutajia Jolina Nauka, mimi Mwijage, Fadhili Mbogo, Ndo Bandola. Sisi tuko Facebook pale. Unafuatilia mambo yetu, tukipost tutapost imani, kujiamini, ndio tunachokipost. Kwa sababu mwishoni tunasema haya tuongelee basi shida na kutokuwezekana. Lakini kuna upande wa pili vile vile wa kuwezekana duniani. Kwa sababu nataka nikwambie hivi, negative utaitafuta, utaipata tu duniani, huna haja ya kuamua kupalilia negative. Ipo. Ila positive ni chache. Jamani tunaelewana eh? Lakini maneno ambayo unajiambia wewe mwenyewe. Sasa anza kujiambia maneno.
Kuanzia leo. Umeona zile ndoto zako ulizoziandika? Ninafurahi na mshukuru Mungu ninamiliki hichi. Jiambie kila siku mimi ni tajiri, mimi ni milionea, mimi naweza every single day, kwa sababu ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Naomba nirudie, ngoja niongee kwa watu wengine wanavyodhani. Akuonavyo mme wako nafsini mwake ndivyo ulivyo. Kuna watu wengi wanaishi na hiyo eh? Akuonavyo mama yako nafsini mwake ndivyo ulivyo. Eh? Akuonavyo mwalimu wako nafsini mwake ndivyo ulivyo. Ni kweli hapo? Ajionavyo mtu nafsini mwake ndivyo. Watu wengi sana wanadhani walivyo ni namna ambavyo mama zao, baba zao, waume zao, dunia inawaambia walivyo, ndio wanajiona walivyo hivyo. Kumbe wewe unavyojiona. Maana mimi nikisikia mtu akisema hivi, naambia okay sawa. Kweli mume wako amesema biashara ni ngumu, haiwezekani. Okay. Wewe unaonaje? Mimi kiongozi naona kama vile ngumu sana, basi kweli ni ngumu. Hii haikufai. Nenda achana na hii biashara. Haikufai. Kwa sababu wewe unaona ni ngumu, sio hivyo? Ah, nimeona sijui anasema wewe unaonaje? Mimi kiongozi, mimi biashara inafanikiwa. Mume wangu hajaelewa. Sema wewe utafanikiwa wewe kwa sababu umejiona unafanikiwa. Ndio maana hii 100% ya pili ni nani jamani? Ni wewe. Sasa nataka nikupe kitu cha mwisho. Mambo yote ambayo nimeyafundisha ni rahisi kuyafanya. Lakini kwa sababu ni rahisi kuyafanya, vile vile ni rahisi kutoya. Naomba nirudie hiyo sehemu, ni muhimu sana. Mambo haya ambayo nimeyafundisha ni rahisi kuyafanya. Kwa sababu tu rahisi kufanya. Unaanza, unakaa chini, unaandika moja unachotaka katika maisha yako yote. Unatafuta picha zako na Google, unaandika zote, unazibandika hadi nyumbani kwenye vision book. Kuna kitu kinaitwa vision board. Sehemu fulani nyumbani kwako umebandika vision. Vision ni nini? Ni maono, vitu vyako vijavyo. Imani ni hakika ya mambo yako yatarajiwayo na bayana ya mambo yako yasiyo. Ndio nini? Maono, maanake ndio imani hiyo sasa. Kwa hiyo unabandika hapa gari la ndoto yako, nyumba ya ndoto yako, mashamba yako hapa, sio hivyo? Vitu vyote vile ambavyo unavitaka. Kwa hiyo asubuhi kabla hujafanya chochote, ukiwa na mswaki wako unafika pale unaangalia upo hivi. Na taulo. Unaangalia, ile ndio imani sasa. Hakika ya mambo yako yatarajiwayo na bayana ya mambo yako yasiyoonekana. Hiyo ndio maana ya kuwa na ndio ndoto hizo sasa. Ile ndio hiyo. Unataka uvione sasa kwa sababu utasahau. Ukishaangalia hivyo unachukua na ile kitabu chako. Hivi vilivyo hapo kwenye kitabu chako maalum. Unabeba kile kitabu chako umeweka zile picha. Siku ukikata tamaa usiende kulia. Nenda kajifungie ndani hapo, angalia ndoto zako. Hivi mimi mjinga kabisa. Yaani mimi nakata tamaa na hivi nani atavipata sasa? Unaangalia, unaondoka. Ipo hivi. Ndoto zako zitakusaidia kupita sehemu ambayo watu wengine hawawezi kupita. Ndoto zako zitakusaidia wewe kuona uwezekano sehemu ambayo watu wengine hawaoni uwezekano. Watu wengi hawawezi kwenda mbali kwa sababu hawajioni. Hawana ndoto. Ndoto ina tabia ya kukuchagulia aina za watu ambao unatakiwa uwe nao karibu. Ndoto itakuchagulia aina ya taarifa ambayo unatakiwa kuisikia. Ndoto ni mimba, yenyewe ndio inachagua unakula nini. Wangapi wameshajifungua huko ndani? Unakula unachokitaka wewe au mimba inataka nini? Kwa sababu hii inatakiwa izaliwe, sio hivyo? Inaanza kukuchagulia chakula wewe. Utaanza kushangaa, Kwa kweli namfuatilia Mange Kimambi muda mrefu sana. Natakiwa nimfuatilie Jolina Nauka mimi kwa sababu ndoto zangu hizi haziwezi kuzaliwa nikienda kuangalia connection za wasanii. Tajikuta tu nimesisimka, alafu nimepata umbea, alafu nafanya nini? Mimba yangu haizaliwi. Huyu mtoto wa gari langu la kifahari, huyu mtoto wa magari wa ndoto hawezi, kwa sababu natakiwa taarifa fulani. Kwa kweli natakiwa niamke. Huyu mtu natakiwa niimbe ndoto zangu ili niongeze imani yangu, kwa sababu mimba yangu imeniambia leo. Jamani, watu wenye ujauzito wanajuaga. Saa 10 usiku anakuamsha, jamani mimi nataka chips mayai. Nataka chips mayai. Na ni ugomvi huo. We vipi chips nataka mimi? Ananitasa huyu mimi anipi chips. Sina kwa hivyo au? Kwa sababu mimba ina tabia ya kukuchagulia chakula watu. Mama mjamzito anasema wewe unanuka wewe, anaanza kumpenda fulani huku mwingine anampenda. Sio hivyo inakuwa au? Kwa sababu ana mimba. Watu wenye mimba ndio wenye ndoto. Ndoto ndio mimba yako. Inakuchagulia watu. Ukimwona mtu rafiki yake yoyote anaangalia chochote, anasikiliza chochote, hivyo vitu vinaathiri mawazo yake, hisia na vitendo. Atakuwa mtu aina fulani.
Ndio maana wewe rafiki yako yoyote unasikiza chochote kwenye mtandao wa kijamii unamfollow yoyote, huna machaguzi. Mwisho utajikuta umeangukia kwa wale watu waliokuwekea mikono tu. Wewe huna gari, katika jina la Yesu pokea gari. Wewe gari linapokelewaje hivyo? Alafu unaona sema ni kweli tuna imani. Imeandikwa kwamba ingawa Yesu aliambiwa kwamba unatakiwa uiokoe dunia. Sio hivyo au? Sio hivyo? Tena mbinguni kabisa, sio hivyo? Ila alipitia mchakato. Alipigwa mafimbo, akakataliwa, sio hivyo? Mwisho ndo akapitia hatma, sio hivyo? Huyo ni nani jamani? Yesu. Who are you? Who are you? Usipitie mchakato wewe. Wewe unatakiwa ukataliwe. Unatakiwa ufunge, sio hivyo au? Ingawa alipewa kila kitu, alikuwa anafunga usiku, anaenda anafunga, anakaa peke yake kabla hajaenda kwa wanafunzi wake. Why? Na kama alitumwa tayari ndio ana mamlaka sasa. Alipitia nini? Mchakato. Mkono haukupi mchakato, huo sio mchakato unataka kukimbia wewe. Wewe punguza ndoto zako wewe. Sio una ndoto kubwa hutaki mchakato. Lazima upitie. Ye mwenyewe alipitia mchakato. Mtume alipitia mchakato. Kwani kazaliwa katika mji wa Maka, kafia Madina, si alikimbia? Mbio anakimbia, ana maono huyo. Anakimbia, ana maono. Na ndio mpaka leo mnampata. Yani kapewa kabisa. Yani Musa kapewa, Mungu akamuona kabisa kwenye moto. Sio? Kapitia, anakata tamaa, jamaa yupo kwenye Mungu, hawa watu hawa wanazingua wana. Mimi nazia sasa, lakini ametumwa na Mungu. Sio elewa? Ndoto zako umetumwa na Mungu wewe uje uzikamilishe, lakini usidharau mchakato. Yoyote lazima apitie mchakato. Sema mwambie mwenzako hivi, kila goti litapigwa. Kila goti litapigwa. Rudia tena. Kila goti litapigwa. Watu wengi wanakimbia mchakato. Hawataki mchakato kwa sababu eti Mungu unaenda kupata eti unaenda kanisani ili ujisikie vizuri kwamba nikae hapa, niandike maombi yangu niyaweke, nikishaweka nasubiri wewe lazima uingie duniani huku upate resistance. Unakataliwa, eh? Wanakupinga, wanakuambia wewe ni mwizi, Freemason, upo tu. Sometimes wanakupiga robo, wanakuweka jela. Unakaa kule, mimi nimewekwa ndani. Naenda kuelimisha watu hawanielewi. Hili eneo sio lenyewe. Umefika eneo sio sahihi hili. Hapa hatufanyi biashara. Wewe unafanya biashara gani wewe? Mimi nafanya biashara ya BF Suma. BF Suma ndio nini? Kaa chini ya ulinzi hapa, nakaa chini ya ulinzi pale. Nakamatwa. Si ni mchakato au? Kwani mimi ni wa kwanza? Na wenzangu jamaa na wasoma kwenye Biblia, wengi tu wamekamatwaga huko wakiwa wanafanya hayo movement. Mimi ni wa kwanza kwa sababu sina imani. Na nasema hii ni process, kwanza naifurahia hiyo process. Wajiulize. Watu wanaenda wanakamatwa sehemu, wanafungiwa gerezani, hapo huko gerezani wanaimba tu. Wanaimba wanamsifu Mungu. Au si ni wewe au? Natakiwa mlie nyewe gerezani, si ndio hivyo au? Hivi nakuja huyo anawasifu, wanamsifu Mungu hao jamani, matairi eti. Yaani mmekamatwa, mmefungwa ndani, alafu mpo bila. Mnaimba tu kwa furaha. Nyie ni wewe nyie. Kwanza hata wale wafungwa walikuwa wanasema, "Oh jamaa, mbona ni kama vile crazy hao." Ipo hivi, nataka nikwambie. Ukiandika ndoto zako vile mbele, ukajemea maneno yako, ukawa na picha, utakuwa unapita sehemu wanakuona wewe jamani mwewe. Umerukaruka tu, umevaa vizuri, afu una hata 100 kwa babake. Umeshaambiwa kwamba unatakiwa udress kwa mafanikio. Unavaa vizuri, kwani kuna tatizo gani? Si umevaa vizuri au? Unarukaruka, unagawa vipeperushi huko, unazunguka Songea hii, unarukaruka sema vipi? Ah, mimi nafanya kazi kupata gari langu la ndoto yako. Wewe gari la ndoto yako ni bongo. Nataka nikwambie. Utafanya siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, mwezi, utajua ni mtu wa kwanza, wa pili, utauza bidhaa, utapata shilingi 100,000. Baada ya muda ndio vinajijengaga hivyo. Baada ya muda unashangaa na timu kubwa tu inatokea sijui wapi. Kwa sababu unaamka kila siku unafikiri kwenye process. Haiwi hivi. Senior crown leader. Ghafla unakuja Songea watu wanakufurahia. Sio. Ni miaka 5 kila siku naamka asubuhi nauza bidhaa na gari kipeperushi. Narudi nalala. Najilaumu sijafika hiyo rank, narudi naamka tena. Narudi nakata tamaa. Naamka tena naenda. Baada ya miaka 5 ndio napata gari, nasema yeye jamani nikipanga. Na fly nasema mimi ni noma. Sasa naenda kuvunja zaidi. Narudia process ile ile. Nairudia tena. Si vile vile tu. Narudi tena naanza vile vile nilivyoanza. Nimeshajua cha kufanya. Sasa mtu ambaye atakata tamani, ambaye hajaandika ndoto zake chini, nikija Songea tena jamani, nikute watu wana ndoto zao wameziandika, hautofundishwa shuleni na utadharau, ila ndiyo process ya kufikia chochote duniani. Lazima uandike chini. Umenipata? Wewe unajiambia kila siku, una picha kila mahali. Mnapoendaga makanisani afu wanajenga lile kanisa afu umelibandika picha yake, unajua unadhani ni wajinga?
Wanakuonyesha hiyo ndio future. Changia, changia, changia. Si unatoa hela au? Wewe unakuwaje wewe unajenga maisha yako afu uyaoni? Unaenda wapi? Unajenga maisha yako ya miaka 5 au 10 ijayo, hujui unaenda wapi, ulioni gari lako. Sasa unaenda wapi? Wewe mkaka uliopo humu ndani unataka kujenga familia, hata huijui. Unataka watoto wangapi? Hata nane sawa tu, wawili sawa tu, mmoja sawa tu. Ukiwa huna sawa. Wewe vipi? Unataka mke mrefu mfupi? Yoyote tu. Wadada ndio wako hivyo. Ah, mwanaume yote akija linakuja jamaa liko hivi. Alieleweki. Baadaye baadaye nateswa sana. Ukumuona wewe ulikuwa hujui. Mume wako alikuwa anakupitaga kila siku anakupita umuoni. Si ndio hivyo inakuwaga? Kuwa na picha ndoto zako, kuwa serious na dream. Kwa sababu hakuna ambacho kinafanikiwa hapa duniani bila ndoto kwanza. Ah, huu mji wote, hili jengo watu walichora ramani kabla hawajaanza kujenga kabisa. Siku wanajenga umemaliza. Sio hivyo? Ukimwona mtu anajenga nyumba, ujue ameshaimaliza. Kwa sababu gani? Anajua inaishia wapi. Siku anaweka tofali la kwanza, ramani ishagaisha. Inakuwaje wewe upo kwenye maisha yako, hujui miaka 5 unaenda wapi? Nchi ambayo unaenda, hujui. Hujui gari lako, hujui. Hujui maisha yako ya mbele, hujui. Sasa unafanya nini hapa duniani? Yoyote ambaye hamna anapoelekea, njia yoyote itampeleka anapoenda. Si ndio hivyo? Mungu akusaidie. Na hiyo ndio maana ya kuwa na imani. Na hii ndio itakupa mtazamo chanya. Haya maneno. Nakupa resources sasa. Andika resources. Okay? Resources. Kama unajua Kiingereza, resources namba 1, resources za kufanya hayo mambo. Kama unajua Kiingereza, naanza resources za imani za mtu anayejua Kiingereza. Sio hivyo? Imani za mtu anayejua nini? Kiingereza. Kama hujui Kiingereza, wewe andika, kwa sababu utapata downline ambaye anajua Kiingereza, utampa tu hayo madude ataenda mbele. The resources maana yake ni vitabu au vitu ambavyo utavipitia ili uongeze imani yako, sawa? Kitabu cha kwanza kinaitwa The Magic of Believing. The Magic of Believing. The Magic of Believing. The Magic of Believing. The Magic. Andika. Hata kama hujui Kiingereza, itakusaidia. Downline utampata mzuri anajua Kiingereza ili aongeze imani yake, unampa nondo. Sio hivyo? The Magic of Believing. Kitabu cha pili kinaitwa Think and Grow Rich cha Kiingereza. Think and Grow Rich. Think and Grow Rich. Umeona? Think and Grow Rich. Sawa? Think and Grow nini? Rich. Sawa jamani? Vitabu viwili hivyo vizuri. Lakini Think and Grow Rich. Umenipata? Umeona, ngoja niandike hapa. Hizi ni resources nakupa ili uzipitie ukiwa uko fit sana. Ukitaka kufanikiwa hapa duniani, hakikisha una library lakini huna TV. Mungu akusaidie sana. Wangapi wana TV kubwa afu hawana library nyumbani kwao? Una TV kubwa ila una library. TV kubwa nzuri, watoto wako wanamwangalia mtu hawamjui. Umenipata? Anawaambukiza maneno na vitendo. Hivi unajua unaangalia mtoto wako anaangalia TV, anaona watu wanabusiana, wanakumbatiana, amekaa anaangalia. Anafundishwa. Umenunua kwa gharama na unalipia kila mwezi. Alafu taarifa inatokea pale, watu 15 wamefariki dunia. Staili gani hizo? Kifo, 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 mapenzi, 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 furaha, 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 furaha. Nyumba inakuwa watu wana furaha afu hawana hela. Wapo tu wazuri watoto. Mtoto wako anaanza kufanya hivi mtoto wako. Mapema anakata maono. Mwanao anakatika. Si ndio hivyo? Washangaa huyu amejua wapi huyu? Kumbe kuna mwimbo wa Harmonize ameloa. Yule dada anafanya hivyo ameloa yani. Mtoto mdogo anaweza kufanya mambo kama washangaa tokea kwa sababu umempa nafasi ile TV kubwa analiangalia sebuleni. Sebuleni kwako inabidi kuna library. Una vitabu umeviweka kwa sababu watoto wako wanataka form 4 wanatakiwa wajifunze Think and Grow Rich. Sio kutweak. Are you serious? Brain ya mwanao unaiharibu akiwa mdogo kwa sababu umefocus kwenye furaha zaidi kuliko kumueducate. Naonaga mimi kwa wazazi, nashangaga naangalia sema, hey, hawa wameyumba sana. Okay? Think and Grow Rich. Okay? The Magic of Believing. Okay? Mwana, The Magic of Believing.
Hivi ni vitabu viwili vya imani vya kwanza, ni complicate sana, nianze naye. Hii Think and Grow Rich, soma chapter 1, 2, 3 and 4. Hizi chapter sio uzisome, unatakiwa uzimaster. Maanake unazisoma, unazirudia, unafanya yale mazoezi aliyosema. Atakwambia uandike ndoto zako chini, imba ndoto zako kila siku, kaa sehemu ya utulivu, jiimbie. Hayo ni mambo ya msingi ambayo nimeyafundisha. Mimi nimefundisha sana haya mambo na mimi nilikuwa nimeya practice. Umenipata? The Magic of Believing, hichi kitabu anafundisha mirror technique. Mirror technique maana yake unakaa kwenye kioo, unajiangalia, afu unapata hisia, afu unaweza kujiambia, wewe ni handsome. Wewe ni handsome sana, ni handsome. Wewe umefanikiwa, wewe umebarikiwa, wewe. Unajiambia. Sababu ukijiambia hivyo nani anakuambia, sio hivyo? Unaweza kuambia, unajiambia wewe ukitoka leo nje watu wakikuangalia tu wanakuelewa. Yaani unajiambia. Kuua na kuuisha kupo kwenye maneno ya mdomo. Uongo kweli? Sasa sio hivyo? Neno lina nguvu, sio hivyo? Sasa mbona utumii neno? Watoto wako wanaendeleaje? Hivyo hivyo tu. Vipi baba? Mama, unaweza kumbariki mwanao, alafu ghafla unawaambia watu wanaendelea hivyo hivyo tu. Vipi, uko serious kweli? Na afya ya kiroho ya mwanao. Zungumza uhai kwenye maisha ya mwanao. Sio hivyo? Kwenye skills kwa Kiswahili sasa, Swahili sawa? Kuna kitabu cha Joel Nanauka. Timiza malengo yako. Sawa? Joel Nanauka. Kuna kitabu kingine cha Joel Nanauka cha pili kinaitwa Sayansi ya Tabia. Tuko pamoja eh? Sayansi ya nini? Ya tabia. Hivi ni vitabu viwili. Hivi vitabu sio vya kusoma na kumaliza, ni vitabu vya kupractice. Huku utaambiwa uandike malengo yako chini, uandike katika watu uliopo. Unatakiwa ufanyie kazi haya mambo. Mimi na audio nyingi za Kiswahili ambazo nimefundisha ndoto, kuweka malengo vizuri mno, kuimba. Hata leo nimeongeza mirror technique, nimeongelea. Unatakiwa uichukue uanze kuiapply kwenye kioo chako. Kuna wanawake au wadada leo na waume, nianze na wadada. Ukimwambia hivi, wewe ni mrembo, anasema takuwa mrembo mimi? Warembo hapo huko nje wewe. Maana yake huyo mtu hajiamini kama yeye ni mrembo, sio hivyo? Kuna wakaka humu hawajioni kama ni handsome. Ma handsome kama mie. Kumbe mimi umeona hawataki kusema wewe ni handsome, ah, handsome ni mwijage bana. Haya, mimi ni handsome sasa niangalie. Umeona handsome. Unatakiwa ujikubali wewe, usipojikubali wewe hamna atakaye kukubali. Uongo kweli? Anza kujidanganya. Ukirudia muda mrefu kujiambia mimi ni mrembo, utashangaa unaanza kushangaa, ah, wewe mimi ni mrembo, unajua yani. Ndio nakwambia, aisee umependeza. Eh, nimependeza mimi. Sio issue sana. Mimi napendezaga siku zote. Hem, nipe kingine labda kizuri ambacho, lakini ninashukuru. Ila mimi napendeza. Jana nilivunja zaidi. Asante. Eh. Yote tunaelewana eh? Haya, umeelewana hapa eh? Kitu kingine nataka nikwambie. Hii inaitwa Joel Nanauka Timiza Malengo Yako. Hii inaitwa Joel Nanauka Sayansi ya Tabia. Hii hapa inaitwa Think and Grow Rich. Umenipata? Anaitwa Napoleon Hill. Sawa? Chapter 1, 2, 3 and 4 itakusaidia. Hii inaitwa The Magic of Believing. Uzuri ni nini? Hii YouTube ipo, YouTube ipo. Soft copy yake ipo, hii lazima ununue hard copy. Umenipata eh? Kuwa serious, fanyia kazi haya mambo, yatakusaidia. Ingawa ni rahisi kuyafanya, ni rahisi kutokuyafanya. Andika malengo yako chini. Ndoto zako ziandike chini, zisome hizo ndoto zako. Asubuhi unasoma, mchana siku unakata tamaa, tumia muda mwingi kuangalia ndoto zako zaidi. Ndoto zako zitakuwa zinakusukuma, unashangaa zinaenda tu, zinakusukuma. Umenipata point yangu eh? Ukifanya haya kwa muda mrefu, utashangaa unaanza kujiamini. Hakuna ambaye anataka kumfuata kiongozi mjinga, si ndio hivyo eh? Hakuna anayetaka kumfuata kiongozi ambaye hajiamini. Hakuna ambaye anataka kumfuata kiongozi ambaye ni mchafu, si ndio hivyo? Ndio hivyo jamani hao? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake ili uweze kufanikiwa, focus kwenye wewe. Kuanzia leo uliopo hapa, kama una watu wako mahojiano kwenye biashara waelewe hii biashara, acha kuhangaika na watu wako, hangaika na wewe mwenyewe jinsi ya kujiamini. Yaani focus kwenye skills zako. Siku moja unashangaa unavutia watu wanakusikiliza, unashangaa mbona kawa fiti huyu? Mbona kabadilika? Yaani wanakuja wenyewe kwa sababu kipawa kina tabia cha kuwavutia watu. Kinavutia. Na kwenye biashara kipawa ni nini? Kujiamini, confidence, unajua unakoelekea, unajua ndoto zako, una skills. Yaani hivyo vitu vinavutia. Focus kwenye hivyo vitu, watu watakufuata. Hello. Sasa nisiwalostishe sana kwa sababu naweza nikapiga lecture hapa kuanzia sasa hivi mpaka usiku wa saa 6 pale. Alafu na nisichoke. Naona nyewe mmeshachoka tayari.
Okay? Kwa hiyo sasa siendelei tena, naona niishie hapa. Kwa hivi vifaa vyote vinapatikana, hakikisha unavipata. Okay? Kwenye upande wa weledi wa biashara sina tofauti, sina issue sana. Video nyingi nimefundisha sana kule. Skills sio issue sana. Tatizo ni hapa kwenye hayo mambo ninayoyafundisha. Na uzuri ni kwamba imerekodiwa hii, nita-upload. Na pote nilipopita nimefundisha hii kwa style tofauti. Kwa hiyo kama unaweza sikiliza zote, sikiliza mara nyingi. Alafu fanyia mazoezi yale mambo, utashangaa biashara yako itaanza kubadilika yenyewe tu, inabadilika. Jipe muda wa miezi 18. Unanipata? Yaani anza, jipe muda wa miezi 18. Ya discipline, unatakiwa uwe na discipline mbili. Sio tu unafanya kazi alafu ujibadilishe. Sio, unanipata point yangu? Uko busy kutafuta wateja, kuuza bidhaa, kutafuta wateja, kuuza bidhaa, lakini hamna unacho improve. Maana yake kuwa busy kwenye kuimprove, tuna improve usiku. Huwa tunapunguza masaa ya kulala. Baada ya kulala masaa 8 unalala masaa mangapi? Matano. Matatu unasoma, unaandika. Tena usiku ni muda mzuri sana wa kufanya vurugu zako na kujiambia maneno. Usiku ndio muda mzuri. Alafu unafanya hivyo mchana ikifika wa moto, unaenda unafanya kazi yako. Usiku unarudia. Unarudia. Jipe muda sasa wa kukua. Usipojipa miezi 18 utakuwa na panic na matokeo sana. Kabla haujaomba matokeo, kuwa mtu bora. Ukiwa mtu bora, matokeo yatatokea automatic. Kwa fanyia kazi haya ninayokufundisha. Tayari kuna asilimia kama 90 za mafanikio. Lakini namalizia. Kwa sababu ni rahisi kufanya, ni rahisi kuto. Turudie basi wote kwa pamoja. Kwa sababu ni rahisi, ni rahisi kuto. Tena wewe, kwa sababu ni rahisi, ni rahisi kuto. Tena twende. Rahisi ni ku? Ni rahisi kuto. Yaani vitu vingi. Hii ni rahisi kufanya, ila ni rahisi kuto kufanya. Inagharimu shilingi ngapi kukaa chini kuandika ndoto zako? Ni muda tu, sio hivyo? Haya, inagharimu shilingi ngapi ku download picha za ndoto zako na kuziprint? Inaweza kugharimu hela kidogo, sio hivyo? Eh? Watu wanatumia muda mrefu kujifurahisha na kuangalia tamthilia, kuenjoy, hawatumii muda mrefu ku structure ndoto zao. Ndio maana wanaangukia pua huku duniani. Mungu akusaidie sana. Asanteni sana.